Katika kongamano maalum lililofanyika katika eneo la Kaptama, Mlima Elgon, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi aliidhinishwa rasmi kuwania kiti cha ugavana wa kaunti ya Bungoma katika uchaguzi ujao. Viongozi mbalimbali waliohudhuria mkutano huo walimsifia Tim Wanyonyi kama kiongozi jasiri, mwenye maono na anayejali maslahi ya wananchi.
Iko inaenda kujitenga na ukweli. Tumedanganywa, tumedanganywa, mara tunaweka Muyai, sijui mimi ni kijana wa... Kuna mtu akikuja hapa anasema yeye ni kijana wa Muyai. Akienda Cheptais huko anasema ni kijana ya Chesebe. Unaweza kuwa na baba wawili safari moja? Mnakubali mtu wa kuwadanganya? Mnakubali watu wa Kaptama kudanganywa? Mtu asifanye sisi tuonekana ni kama wajinga. Sisi tulipita ujinga na watu wa Sabaot, wacha niwaambie, kama kuna mahali uongo ama ujinga iliisha, ilianzia Mount Elgon ikienda mahali pengine. Tunataka kiongozi mwenye anataka kutuambia ukweli. Na
Angalia, nimepima. Mbona kuna wenye walitangulia? Mbona mimi sijakuja kuambia nyinyi tuende hiyo njia? Nimekuja kuambia nyinyi kweli? Sasa mimi nimepima, nimeangalia kwa pamoja na nikapima kabisa mtu ile tunaweza fanya kazi pamoja. Ni huyu muungwana Tim Wanyonyi. Huyu ni jamaa, mnakaa chini na yeye, mnasemezana, anakupea nafasi usema yako na yeye naye anasema yake. Jamani, mimi nikiingia bunge kule, yeye akiingia hapa Bungoma, tutafanya kazi ama tutafanya kazi? Tutafanya kazi ama tutafanya kazi?
Katika hotuba yake, Tim Wanyonyi aliwaomba wananchi kumuunga mkono katika azma yake ya kuongoza kaunti ya Bungoma. Aliahidi kuweka barabara maeneo ya Mlima Elgon ili kuimarisha miundombinu na kuunganisha jamii za pembezoni na maeneo ya mijini. Aidha, aliahidi kuboresha mazingira ya biashara kwa kina mama pamoja na kuweka mifumo salama ya kuwalinda wafanyabiashara wadogo, hususan wakati wa changamoto za kiusalama au hali ya hewa.
Kitu ya kwanza, kama tunataka maendeleo katika kaunti ya Bungoma, lazima tufungue Mount Elgon. Na kufungua Mount Elgon lazima tuweke barabara, si ndio? Ili ile mazao mnafanya hapa, nyinyi ni wakulima, ile mazao yenu ikitoka hapa ifike sokoni, sawa? Sio kwa punda, lakini kwa gari, kwa sababu punda inabeba chakula kiasi gani? Ni kidogo sana, lakini tutakuwa naleta malori kubwa kubwa, ndio zinatoa rasilimali hapa zinapeleka masoko za huko nje, ili tuwaletee pesa katika Mlima Elgon, si ndio? Wale mnafanya biashara, wakina mama, vijana wetu, sisi tunataka soko zenu pia ziboreshwe, zikuwe soko za maana, ili ukiwa sokoni, mvua ikikuja, jua ikuweko, wewe utaendelea tu kufanya biashara yako, sawa sawa, bila kuogopa lolote, sawa. Kitu ya tatu, lazima katika Mlima Elgon tuweke usalama ya kutosha, ili wakaaji wa hapa pia wakae wakijua kwamba wao pia ni Wakenya kama Wakenya wengine, si ndio? Na mchi hizi kwamba nyinyi ni wananchi mnakaa katika kaunti ya Bungoma, lazima mupate huduma ya kwanza. Services zile zinatolewa na kaunti, lazima you must feel them, lazima zifike hapa chini kabisa, si ndio? Tunataka watoto wetu wasome, tunataka vijana wapate ajira, si ndio? Tunataka wamama muishi vizuri, tunataka wazee wakiwa hapa kama yule alikuwa anaongea hapa, wakae wakijua kwamba serikali iko itawalinda.
Kuidhinishwa kwa Tim Wanyonyi kuwania ugavana wa kaunti ya Bungoma kunafungua ukurasa mpya katika siasa za eneo hilo, hasa ikizingatiwa kuwa Wanyonyi ni mbunge wa mji mkuu Westlands, lakini sasa anarejea nyumbani kuwania nafasi ya juu ya uongozi katika kaunti ya asili.
Hii ni ishara ya kujiimarisha kwa viongozi wa kitaifa katika siasa za mashinani, huku akiweka mkazo kwa maendeleo ya moja kwa moja kwa wananchi. Zaidi ya uungwaji mkono wa kisiasa, kauli ya Tim Wanyonyi kuhusu kuboresha barabara za Mlima Elgon, kuwezesha wanawake na vijana na kuimarisha usalama zinaashiria ajenda ya maendeleo jumuishi. Ikiwa ataweza kutekeleza ahadi hizi, huenda akabadilisha taswira ya kaunti ya Bungoma na kuleta ushindani mkubwa katika ulingo wa ugavana. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikuku.